Na this time naomba muwe serious. Maana naona mnafanya masiara sana. Sasa hivi mtu akileta masiara nikiondoka hapa mguu wangu mguu wake ofisini. We Lukamba. Ah, wewe kipaji chako nini?
Ticha, mimi naweza nikalia jicho moja na lingine linacheka. Ukiachana na kulia, naweza kuigiza sauti za vipaji vyote.
Ah, tuigizie tu.
Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Saidia kuinua wasanii wa filamu Tanzania. Onyo, nakala hii sio ruhusa kukopi. Uchawi. Ush.
Unaniua kwa ajili ya mali ya ulisi. Mzimu wangu utakuja kulipiza kisasi. Anayekuwa kwa upanga atakufa kwa upanga na dedi.
Hey! Cheche kule kuvisalanga. Alele. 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 Nadhani teacher umeona talent.
Ah, tumeona kipaji cha kuchekesha.
Ah, tuonyeshe hicho kipaji chako kingine cha jicho moja kulia, jicho moja kucheka.
Hiyo tuwachekeshe teacher.
Okay, class, let us proceed with basic terms found in the meaning.
Sacha.
Oh.
Naona unaendelea na kipindi.
Sawa Zakaria.
Habari.
Salama kabisa mwalimu.
Sacha, kwani unafundisha mizimu? Cheki, sijui usoni mpaka mjini.
Mwalimu Zakaria, yani bora mtihani wa taifa ningerudia tena kufanya. Sio darasa.
Cheki usoni mtu kama huyu unamfundisha, anaweza akaelewa kweli huyu?
Kakimbia hapa kipindi kaenda kubeba sementi wa Kitasa huyo.
Wanafunzi kama hao wa kuchapa ndio wanaotuletea zero hapa shuleni kwangu.
Mr. Charo,
Nao Mr. Jacob.
vipi topic za literature umeshamaliza?
Nimemaliza lakini naona watoto bado, yani ninavyotaka matarajio yangu hivi nataka nianze upya ili niwanoe vizuri kwa sababu niko ndani ya muda. Vipi kwa upande wako Mwalimu Jacob?
Mimi history nimeshamaliza lakini Kiswahili bado kama topic hizi mbili. Ila naona form 3 ni wagumu sana kuelewa wale watoto. Sio shida nini?
Mr. Jacob, unajua ile darasa ni gumu afu nikajua labda ni ufundishaji wangu.
Alafu kuna watoto watukutu mule.
Mwaka huu ni hatari na sijui tutafaulisha vipi hao watoto.
Yaani wale dawa ni hii tu. Ni kutembeza bakora.
Yaani naona hata mwalimu mkuu hata tuelewa hata kidogo mwaka huu.
Salama.
Habari za asubuhi.
Salama mkuu.
Naona mpo kwenye majukumu yenu ya kila siku.
Ndio.
Sasa leo kuna jambo nilitaka niwashirikishe. Hebu nikae kwanza. Unajua Mr. Charo pamoja na Mr. Jacob, nyie ndio mmoja wa walimu ambao mimi nawaamini sana kwenye hii shule. Na ukija kuangalia kwenye ufaulu wa hii shule, mwaka jana tumefanya vibaya sana.
Sana, sana.
Lakini mimi kwa sababu nawaamini nyie walimu, yaani nahitaji mnisaidie kwenye kuboresha ufaulu wa mwaka huu, sawa?
Sawa mkuu.
Yaani mnapoongea na wanafunzi wenu kule darasani, hebu jaribu kuwahamasisha. Watoto wametuangusha sana mwaka jana. Sitarajii hili jambo lije lijitokeze tena kwenye mwaka huu, sawa?
Sawa mkuu.
Najua nyie mna mbinu mbalimbali za kuwafundisha wanafunzi, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo nategemea mtumie hizo mbinu zenu kuona ni kwa namna gani kwenye huu mwaka tunasogeza ufaulu wetu unapanda juu. Tusije tukayafanya yale yale ambayo tumeyafanya mwaka jana, sawa?
Sawa sawa mkuu.
Basi mimi naomba niwaache muendelee na majukumu yenu.
Mkuu, kwanza anasema tunashukuru sana kwa kutukumbusha majukumu yetu.
Ndio. Ndio.
Na sisi kama walimu wa shule hii Hatutakuangusha hata kidogo. Swala la ufaulu mkuu, hilo ondoa shaka kabisa kabisa, maana tuna mbinu kabambe tumeziandaa. Kwa hiyo tukiona kuna mapungufu tutakuja kukujuza mkuu wangu.
Mmenipa sababu ya kuamini sasa. Natarajia haya mlionihakikishia leo mtaenda kuyafanya kule madarasani, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ufaulu wetu utaweza kupanda. Si ndio hivyo?
Ndio mkuu.
Ndio kabisa.
Basi mimi ndio.
Alafu lingine mkuu, na kwenye sekta yangu ya michezo tutapeperusha bendera ya shule yetu.
Basi mimi niwatakie majukumu mema na mimi nikaendelee na majukumu yangu.
Nashukuru mkuu.
Haya, kazi njema ise.
Asante, asante sana.
Haya.
Asante.
Haya.
What's going on here? Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Mkuu. Nafurahi bwana nimekutana na wewe hapa nje. Unamuona huyu ni kijana wangu. Yaani nimemtoa huko shule ya private. Ana mambo ya ajabu sana huyu kijana. Nikaona akiendelea kukaa mbali na macho yangu, kuna siku ataweza kuichoma ile shule na mimi sina hela ya kulipa. Unakuta ni kwanza chomekea hilo shati. Umeona mwalimu? Huyu akiendelea kukaa mbali na macho yangu, kuna siku huyu kijana alimtungua mwalimu mkuu wa ile shule na manati ya kichwa. Na yule mwalimu ana upara anavyokuelekeza. Mpaka leo ana upungufu wa medula oblongata mwalimu. Nikaona huyu nini? Nikaona huyu nimlete hapa. Sasa mwalimu, naomba umwandikishe huyu mtoto kwenye hii shule ili niwe namlea kwa macho yangu mimi mwenyewe. Nimekuleta hapa shule usilete utukutu wako, sawa? Huyu kijana ana jina la malaika kabisa kama unavyoona Gabriel. Lakini matendo yake ni kishetani kabisa. Unaona mwalimu? Hapo kanivua miwani na soma lake ya kwanza. Kuna siku tunatembea sokoni huko akanidondosha hii suruali. Watu anamvua nguo hadi babake. Huyu analala, naomba miwani, naomba tumwandikishe mwalimu kwenye hii shule. Kwa mwalimu nakuomba, nipo chini ya miguu yako, tumwandikishe huyu kijana kwenye hii shule yangu.
Basi mimi Mwalimu Zakaria nimekuelewa. Na kweli kanaonekana ni katundu dogo. Utulia ise, sawa? Basi mimi nafikiri umpeleke ofisi ya mwalimu wa taaluma kwa ajili ya kumwandikisha. Basi nafikiri process zingine tutakuwa tunawasiliana namna ya kuendelea kuangalia maendeleo yake.
Nashukuru sana mwalimu. Acha utukutu kwenye shule za sawa. Mwalimu Jacob, nakuomba tafadhali. Kuna kijana hapa, kuna kijana. Nimekuja kumwandikisha leo.
Huyu ni mwanao
Huyu ni mwanangu wa kumzaa, sema ndo kuna vitu amenizidi baadhi yake. Ni mtukutu sana huyu kijana.
na mwonekano.
Naomba umuonyeshe darasa, maana nimeongea hapo na mwalimu mkuu ameniambia nikukabidhishe kwako umuonyeshe darasa la kusoma.
Sawa.
Ndio.
Lakini mpe taarifa zangu, sawa?
Hamna shida mwalimu. Mwalimu, huyu ni kama mwanao. Kama ukiona anakosea chapa uwezavyo, sawa? Twende tukamuoneshe hilo darasa.
Msubiri. Mwalimu. Hivi ndio umesema huyu ni mtoto wako wa kuzaa kabisa na mkanda wa hivi. Mbona unatuaibisha sisi walimu?
Mwalimu, kashachezea guruguru mkanda. Nilimnunulia mkanda wa 6,000. Saizi anavaa kamba za viatu kama mkanda.
Oh my God.
Ninapokuambia huyu mtoto atakuja kuniua, ndio maana nimekwambia ili swala lichukulie huyu kama mtoto wako, akikosea mchape kama hivi saizi.
Maskini na kamekondeana kama akapewi chakula jamani.
Kana kula ila kana mambo mengi humu kichwani. Twende tukapeleke kwanza darasani.
Basa.
What's going on here? Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Wanangu, mnazingua ise. Mbona mnapiga kelele?
Mbona kiona sana?
Wanangu, Ni watu wazima mmekuja hapa kusoma, sio kufanya vitu vya kijinga. Wacheni utoto basi. Nyinyi watu wazima.
Attention. Attention.
Good afternoon, sir.
Good afternoon, how are you?
We are fine.
Okay, sit down.
Thank you, sir.
Unajua nyinyi wanafunzi ni kama mnaleta utani hapa shuleni. Yaani mimi nimefundisha mada zote saba nimemaliza. Lakini mnachojaza kwenye mitihani mnajua nyie. Mmelazimika mpaka nianze upya tena kufundisha. Febizi. Ujinga gani ambao unaufanya? Aisha. Sasa nimeanza upya. Ole wako ushindwe kufanya vizuri tena. Tutaonana.
Kwani mwalimu unafundisha lakini nashangaa tarehe sielewi tarehe ngapi, hautaki kutueleza tarehe ngapi. Sasa mimi nitaandikaje kwenye mtihani na sijui tarehe ngapi?
Nauliza tarehe mtu mzima kabisa. Ndio maana mnaandika makorokocha kwenye madaftari yenu.
Sasa kama sijui tarehe kwani?
Haya, subiri hapo tunaandika tarehe. Awe mwenyewe tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Vizuri. Okay, class. What is literature? Anyone? Yes, genius?
Literature, we say the work of art which is presented in oral form or spoken or written form. I mean oral transmission.
Wow, very good. Okay. Literature is the work of art which uses creative language in order to convey messages to the society. We are together, class?
Yes, yes.
Ndio.
Tuna ugeni mwalimu.
Ndio mwalimu Jacob.
Kwa hiyo atakuwa anajifunzia humo.
Ukija unaitwa nani?
Naitwa Gabriel.
Kijana uko sawa kweli?
Niko sawa. Ni kijana wa Mwalimu Zakaria.
Mwalimu Zakaria mwalimu wetu?
Eh, huyo huyo. Ni kijana yake kama unavyomuona.
Kijana uko sawa lakini wewe?
Niko sawa mwalimu.
Hapo ukisumbua kijana. Si unaona hizi? Stick.
Wala sumbui.
Na mimi nimeshampa taarifa zangu. Chini ya 60
mbata. We, eti Gabriel. Gabriel mwizi hapa. Tulia.
Mwalimu miwani yangu.
Miwani unaenda kuchukua staff.
Anaitaka huyu.
We, mtoto.
Anaitaka huyu. Mwalimu. Tugombana, naomba miwani yangu.
Miwani darasani?
Sioni macho.
Uoni macho?
Ndio.
Uoni macho?
Sioni.
Ni Kiswahili gani hicho?
Kiingereza kama hutaki Kiswahili.
Tulia wewe. Huyu ni mwalimu wako.
Mwalimu miwani yangu.
Miwani unaenda kuchukua staff.
Tutakosana.
Mr. Jacob. We. Mwalimu Jacob. Huyu mtoto anasumbua huyu.
Mwalimu. Mimi napiga taekwondo.
Wewe endelea na kipindi changu hapa.
Mwalimu napiga taekwondo.
Wewe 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 wewe.
Nitawaumiza. Miwani yangu.
Wewe.
We. Mwalimu. Nimekuja kusoma, sijaja kuonewa. Samahani sana.
Ah, kakae pale, kakae pale. Monta.
Nyuma kule kule.
Na wewe sawa.
Pale. Mwishoni kabisa. Yes, hapo hapo. Wewe Gabriel wewe.
Peke yangu nyuma.
Umekuja na nani? Kaa hapo.
Monta.
Na mwalimu.
Muangalie huyo kijana sawa?
Gabriel.
Eh, anaitwa Gabriel.
Sawa mwalimu.
Utakuwa unatuletea taarifa zake sawa?
Sawa mwalimu.
Eh, mwalimu.
Naam.
Mimi naomba nikuache.
Nashukuru sana Jacob. Gabriel. Jina lako zuri la malaika. Usipobadilika Gabriel, mimi naitwa Sacharo. Nitakunyosha. Yaani mimi naongea na Gabriel. Kitasa yuko wapi hapa?
Ametoroka. Tena kapita dirishani mle mwalimu.
Hivi darasa nyewe kweli tutafika kweli nyinyi? Namsubiri, ngoja rudi. Namsubiri.
Mpo hapa. Mimi naendelea kufundisha. Tunaelewana?
Sawa.
Haya, usumbufu tu. Okay, let us proceed, class. Okay, class, so let us proceed. Kitasa. Kitasa. Ulikuwa wapi wewe?
Mkuu wa shule alikuwa amenipa adhabu ya kubeba simenti, ndio maana nipo hivi mwalimu.
Ulikuwa wapi?
Mkuu wa shule alikuwa amenipa adhabu ya kubeba simenti, ndio maana hivi mwalimu, kwa hiyo niruhusu nika.
Usumbufu. Umechafuka, nenda kakae kule. Wewe. Hii darasa hili haki ya Mungu walimu tunachoka jamani. Haya, tuendelee hapo.
Lakini Sacha, tusitoke kwenye point. Bwana, mimi kilichonileta humu ndani, mimi na wewe tunaheshimiana.
Bila shaka mwalimu.
Hatujawahi kuvunjiana heshima popote.
Hakika mtu wa watu kabisa wewe.
Tunakoelekea Sacharu unanikwaza. Kwa sababu unamjua kabisa mwanangu ni zero mind. Unataka ili iwaje asangaze dunia kwa zero yake au unamweka kule nyuma? Unataka aweje? Sacharu, yule sio kumweka kule nyuma peke yake. Hapo kuna mabinti weupe wazuri. Unashindwa kumweka pale katikati, nuru imwangaze. Mbona unaenda kunikwaza Mr. Charu jamani?
Mr. Zakaria, mwalimu mwenzangu. Kwa kipindi kifupi tu nilichomjua yule Gabriel yule. Ah, yule naona medule blangata imekaa, yani imegeuka, ubongo umegeuka yule.
Yule sio umegeuka, mwingine huwa anauacha nyumbani, mwingine anapokuja shule. Yaani pale unaweza kukuta hana daftari hata moja pale alipo. Ndio maana nikakwambia usimweke kule nyuma, mweke hapa katikati ya warembo, hapo katikati wanaweza wakiwa unaongea huku, wanapoongea vinaweza vikawa vinaingia kichwani. Najua Sacharu umeshindwa kumheshimu mwanangu, ila naomba uheshimu tu suti yangu. Mwanangu Gabriel.
Naam.
Inuka huko baki bench, naomba ukae hapa na warembo, sawa?
Sawa.
Sawa. Mrembo, naomba uinuke mpishe mwanangu akae katikati yenu.
Asante baba.
Ah, nashukuru sana. Sasa Sacharu, nashukuru sana.
Naam,
Mwanangu sasa akae pale pale milele. Naomba usimkalishe kule nyuma. Najua matatizo yake huyu kijana.
Pale atatulia eti.
Pale pale duniani kama mbinguni pale anatulia. Si ndio mwanangu Gabriel?
Ndio baba.
Kuna shida?
Hakuna shida baba.
Namna hiyo. Haya baadaye.
Haya baba.
Si unaona? Asante sana.
Haya, na nadhani hapa tumetumia muda mwingi. Aisha na Rose hapa. Mfundishe fundisho Gabriel. Sawa? Maana amechelewa. Na wewe anapokufundisha hakikisha unaelewa. Sawa?
Sawa.
Wow. Mimi naenda.
Vipi?
Fresh.
Vipi?
Nakwaje?
Fresh.
Kama
Wapi maskani mwanangu?
Poa.
Mzima.
Wapi?
Unaitwa nani?
Gabriel.
Oh, wow, jina zuri.
Umelipenda?
Eh.
Asante.
Wewe kijana, unajitambua kweli?
Sema mwanangu, huyu jamaa maisha connection mwanangu. Eti kisa babako mwalimu leo umekaa na wachumba. Sisi tumekaa mwaka mzima pale mbele peke yetu mwanangu. Hata kusema mtoe mtoto mmoja aje anikalishe na mimi pale hamna mwanangu.
Ujao.
Na nyinyi wazazi wenu wawe walimu.
Umesikia? Huyu mwenyewe kama mzee wake tu yule teacher Saa Zakaria huyu. Unaona kama ana akili vizuri. Wewe mwangalie vizuri na Saa Zakaria mlinganishe kama
Babangu nondo yule.
Nani?
Babangu nondo yule.
Babako hamna kitu, anakuja anapita pita tu hamna kitu.
Auelewake?
Yule babako kama hajasoma shule za MEMKWA yule.
Sasa kama babangu hajakufundisha mimi nitakufundisha utaelewa.
Naona bwana, mlikuwa mnapiga piga vistori si ndio? Ah, wanafunzi. Ah, nashukuru mlikuwa mnapiga piga vistori. Unamwona huyu Gabriel? Huyu ni mwanangu wa pekee sana. Naombeni mpe ushirikiano kwenye hili darasa. Wanafunzi.
Alafu mwalimu, yani darasa nzima hili lilikuwa linamshubukia huyu mwanangu.
Mwanangu, unakumbuka kilichokuhamisha ile shule ya kule?
Yale makundi niliyokuhamisha kule shule uyakimbie. Kundi jingine ili hapa sawa? Mwanangu hii hapa. Hii hapa utanunua vitu vya kula sawa? Utajua wewe utanunua nini mchana uweze kupata kula sawa?
Sasa baba hii inatosha kweli?
Mwanangu ndio kilichokuhamisha kutoka ile shule. Naomba hiyo 600 hiyo uitumie vizuri. Mimi sina.
Yaani kwenye mshahara wako baba unanipa hii wadada wazuri wale. Huyu utamweka shilingi ngapi?
Wewe utakuja kuniua. Mimi sijapewa kiinua mgongo, unataka uniue.
Baba unje uchukue hela yako.
Ila ngapi unajua mengi ya baba.
Yaani babako anakupa 600.
Wewe mtoto wa mwalimu sasa.
Wewe.
Hapo 600.
Heshimiana. Heshimiana.
Babangu ni mkulima lakini ananipa hela kubwa.
Wewe Gabu, njoo huko.
Huko sikai.
Tutaenda wote basi.
Huko sikai wala siendi na mvulana yeyote yule, tuheshimiane.
Sasa mbona huyu dogo huyu yani kahamia leo. Alafu analeta utawala, anataka kuingilia utawala wa watu unajua.
Unajua nini mwanangu sasa? Yaani mimi hapa nimekaa na wachola tu mwanangu wanapomshobokea shobokea. Yaani sijui kanajikuta kanani mwanangu.
Tuna mvua tatu hapa. Huyu ndo amehamia leo alafu anataka kuingilia ingilia utawala hapa.
Wewe subiri. Yaani hapa amekuja mwanangu, mimi kuna paka pale kashupa keupe kale mwanangu. Kwa nakafukuzia kilomita amekuja tu amekaa nako mwanangu.
Sema nini?
Mimi sijakubali. Yaani mimi mshikaji nimemind mwanangu. Mimi si ndio 4 5. Sasa baadaye break mwanangu. Tutafanya mchongo. Subiri. Tutakufundisha kazi mwanangu.
Tutakapeleka kule uwanja wa damu.
Mwanangu.
Unasema.
Pia lazima kakapige simu.
What's going on here? Let's have it. Let's have it. Let's have it.